Mpenzi mtazamaji wa Fizi Empire TV, leo tutajaribu kutembelea baadhi ya mitaa mbalimbali ya Baraka. Tutajaribu pia kuwauliza vijana tofauti tofauti kuhusu mziki wa Baraka, kwa nini mziki wa Baraka uendelee uko chini sana. Utakuwa nami mtangazaji wako Grace Abwe, ila usisahau kulike, kucomment. Asante.
Tatizo mziki wa Baraka kushuka, mimi naweza nikaona upande wa management naona kwanza ni mbovu. Upande wa management yani ni ya kusuasua, haina uhakika mzuri. Kwa saizi hata upande wa show naona kwanza zionekani, show zimepungua na zisikiki na wasanii I don't know, lakini siwezi kuelewa vizuri, lakini ninachoamini kwamba upande wa show kwa saizi na kama mwaka mzima sioni show hapa Baraka. Kwa hiyo siwezi nikasema msanii ambaye ana perform vizuri kwa huu mwaka, sijui kabisa. Hapo awali niseme kwa, lakini kwa sasa sina uhakika zaidi. Niseme kwa awali kulikuwa wasanii wapo wengi, lakini ambao kwa perform kulikuwa Babu Johnson, wapo kina Mr. Jibu, MPK, kina Bovie.
Jambo sana.
Unaweza ukajitambulisha?
Sawa, mimi naitwa Oze Bilonjwa.
Unaweza ukatuambia kwa nini mziki wa Baraka unashuka sana?
Kwa upande wangu naweza kuongea kuhusu mziki wa Baraka kwa sababu napendaga mziki sana. Mimi naona kama mziki wa Baraka unashuka kuhusiana, kwanza cha kwanza nitaongea kwanza management haipo vizuri sana. Sababu kuna watu ambao wana vipaji wengi sana hapa lakini hawapati support. Hicho ni cha kwanza ambacho naweza kisema. Alafu sana tena hata wasanii wengine, wasanii wenyewe nao wanajishusha sana, hawajiweki nafasi zao, hawapendi kufanya kazi.
Na unaweza ukatuambia msanii gani ambaye ana perform hapa Baraka?
So kwa upande wangu mimi napendaga sana Dizeril, Uncle Dizeril, msanii ambaye hawezi kuvuma sana hapa kwenye kundi la Anga za Nyumbani. Nampendaga sana.
Kwa majina naitwa Dunia Prince.
Asante sana. Hivi unaweza kutuambia kwa nini mziki wa Baraka unashuka?
Kikweli wana mtangazaji, kama mziki wa Baraka unashuka, cha kwanza kwanza wasanii wa Baraka wajitumi kimziki kweli kweli. Cha pili tunajikuta kama hapa Baraka wa manager hapa ni wadogo sana ambao wasapoti wasanii wa hapa. Hicho nacho kinalenga mziki kushuka kabisa.
Hivi kwa mwisho tunaweza tukakuuliza ni msanii gani ambaye unaona ana perform vizuri hapa kwetu Baraka?
Kabisa ndugu mtangazaji, hilo ni swali nzuri sana zaidi upande wangu. Kama kiupande wangu mimi mwenyewe kabisa, msanii ambaye namkubali sana performance vizuri sana kabisa, ambaye anaimba na vitu ambavyo vinanifurahisha kabisa na vinapana hata mashauri kwa jamii ni Drama Boy. Kwa msanii nampenda sana kabisa.
Tukushukuru sana kaka.
Hata mimi nawashukuru pia ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Ila nikasema mziki wa Baraka tuko chini sana, nikosa manage. Kwanza usi mziki uko chini kiuchumi wa biashara, maana Baraka tufuatiliaje mziki sana. Kuna wasanii ambao wanakosa manager, wanaweza kupata manager wanaweza kainuka. Kiwemo PK pale akipata manager vitu vinaweza kaenda sawa. Sawa. Ndio hivyo kabisa, mziki wa Baraka kabisa uko chini, kwa chini sana, manage tu ndio tumekosa. Na tukufuatilia mziki ndio tu wa Baraka tuko chini sana.
Na hivi ni msanii gani ambaye unajua ana perform vizuri jijini Baraka?
Jijini Baraka mimi namuona ni MPK kabisa.
PK.
MPK kabisa anaiweza mziki.
Tunakushukuru sana kaka.
Sawa.
Jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi kwa majina naitwa Dorothea Fikiri.
Unaweza tuambia gisi miziki ya leo na ya zamani hapa Baraka vinatofautiana nini?
Hakuna hata tofauti ya zamani na ya leo.
Kwa nini?
Kwa sababu wote kuimba ni ile ile moya tu. Vile gisi iko imagine ile ile haibadiliki.
Mziki wa Baraka selo nyie ndio mnaona mziki wa Baraka uendelee, lakini sisi tunaona mziki wa Baraka unaendelea kwa sababu gisi vitu viko vinaenda vinabadilika Baraka, na ndio gisi ba musicien nao wakwenda badilisha ma voix zao. Na kwanza for example Bob Johnson, Yaza Boy ndio mimi na yu hapo.
Juu ya basanii tu ba mingi banakosa ba manager, banakosa ba manager ba mingi, na tuko na basanii ba mingi sana kabisa wanapenda muziki endelee mbele, lakini hiyo kukosa ba manager inakosekana sana. Ila na basanii yetu nao wapende kujituma sana kwenye muziki juu baendelee. Juu ukiangalia kwa wengine, sasa ukienda Uvira pale Wasanii wetu wa Uvira wanajituma sana kwenye muziki na kujituma sana ndio maana wanapata wa manager sana, ila naweza ambia wasanii wetu wa Baraka wajikaze sana, wajitume sana kimuziki na ba manager nao kwa besoin ya wasanii. Hata hapa tuna msanii tu mmoja tu ana perform sana kabisa, ni Johnson, ndio msanii tunamkubali sana, ila kuna msanii ambaye dogo dogo naye hivi kabisa, J-Star, ni msanii naye kabisa anajitahidi sana kwa wasanii ambao wanafanya kazi nzuri hapa Baraka.
Muziki wa Baraka unashuka sana juu wasanii ba mingi abawi kama kazi yabo iko na kazi gani na bana bamenajera mzuri, yani bakwa tumika kazi na bai kazi yabo gisi iko, ndio maana muziki wa Baraka unashuka sana. Msanii ambaye ana perform sana hapa Baraka ni Johnson, lakini Johnson ana malengo ya muziki. Msanii ambaye ana malengo yake ya muziki hapa ni Drama Boy, na ndio msanii wanapendaka sana hapa Baraka.
Mie kwa jina anaitwa Folden. Mie kente nitasema kuhusiana na mziki wa Baraka unashuka, kia kwanza nitasema ni development. Development mfaso gani? Juu tukishangalia fasi zingine mafasi zebiko développé, miziki nakwaka nasikilikana sana konte teni basanii ya pale banakuwa na jitahidi sana, banatoa hata miziki na basanii pengine bakubwa pour que bajulikane. Na kenti asema kenye muziki wapa unashuka na usikilikani sana. Kia kwanza tasema basanii yetu banapigia tu miziki hapa, apendaji kutoka inje pour que wende wasikilikane. Hapa kwetu Baraka musanii mwenye ana perform mzuri, selon mie mimi naonaka ni Babu Johnson, juu ndo mwenye miziki zake na nazifurahia sana. Muda kama na huu kente nasema kuhusiana na bamizisie betu banze kujitahidi wakati banatatoa muziki maestahidi banatota muziki na stari wata wa inchi ingine. Sa vile gisi tatoa mfano Diamond Platnumz kisa nikuwa nafaa unatoa kata muziki na Baamerike pour que ajulikane zaidi. Na kenzi apendelea kubasanii tu hapa nabo banze tu hata miziki hata na basanii hata ba Tanzania ba mbali bale wenye bashendelea pour que nabo basikilikane zaidi. Njo shauri yangu atoa maoni yangu ku basanii yetu hapa kwetu Baraka.